Sawa. Kwa mimi mazingira hapa mimi najua. Kwa mtu anapozungumza kitu hajui, na wakati mwingine mtu anazungumza jambo kiasi cha kwamba mpaka nafsi inaumia. Sawa. Sisi tunatembea na vidonge hapa. Hii kazi tunaifanya kitu tunakuja na vidonge vyetu. Huo ndio kweli nakwambia. Mimi ni mmoja wapo.
Pole.
Sawa.
Pole sana.
Kwa sababu tunajua, lakini ama maneno tulianza kuwasikia.
Na nyinyi kumbe mshasikia
Tumeyasikia kwamba watu wanazungumza hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini huyo mtu anayezungumza ukimwambia hebu nibebe ile hebu nisogezee hapa kwamba nipe shilingi 20,000. Ukiulizwa kwamba nyinyi mna fungu, huyo mtu ana ushahidi, huyu ndio shahidi yetu. Tunafika mahali tunamwambia bwana tuwazime na sisi tufanye kazi ili kazi yote iende. Hizi plate sisi hatuna clean, hatuna foko.
Na ni nzito.
Nzito.
Hii ni tani 800 ikiwa nzima ni tani 1900 na ni 800, moja ni 1900. Hebu vuta picha, mtu anafika mahali anazungumza kitu ambacho hata hakijui.
Wakati huo unatakiwa uitoe kule, uilete hapa.
Uitoe kule ifike hapa. Sio wakati mwingine tunafanya kazi mpaka usiku, ni shuhuda. Kuna force angalau ikae asubuhi tuje tupambane nayo ili twende na muda. Lakini mtu unasikia maneno kwamba wanasema ongeze siku na nini. Mimi sio mgeni na huku Mafia, na naongeza kwa kitu gani hasa ambacho tunakifanya nini?
Na kwa kuongezea hapo kuna kazi nyingine inatusubiri.
Ile baji na Nyamisati liko pale na tusubiri sisi.
Nalo ni changamoto.
Lina changamoto. Sasa mtu anafika mahali anazungumza, hafiki akawajulia hali nyinyi mna changamoto gani na nini na nini. Mtu anazungumza. Humo ndani yule ilikuwa liliingia matope. Tunatoa sisi hela mfukoni. Hizi stuli ilikuwa imekaa tu kuihamisha hapa ni mtu ni pesa. Yaani angalau tufanye kazi ile. Kwa maana gani tunachokifanya sisi kumwambia mtu tunakwambia nyinyi mna hela.
Leta hela.
Lakini siri yetu.
Okay.
Kwa jinsi tunavyojitoa sisi na mtu anavyozungumza ni tofauti.
Tofauti.
Kwa mtu akikuta tu labda wakati mwingine umemaliza kula mmekaa hapo angalau mna relax.
Na ukitaka
Ungebahatisha mheshimiwa ukapanda ukaingia kwenye vyombo ukachungulia ile hewa inayotoka fumes.
Tutaenda naye mheshimiwa.
Nitakwenda.
Lakini mtu anaingia huko masaa mawili masaa matatu. Ukitoka kama mtu akumwagia maji. Kwa mtu anapokuta umetulia hapo umerelax angalau kwamba ili mpate hewa, mtu anapita amekaa.
Na lingine bosi, umeona hizi stuli hizi lengo zile zisimame wima.
Hizi kisheria zisimame.
Umeona? Lakini kwa mazingira yameshindikana, tungeweza kuzika mtu hapa.
Maana yake ukisimamisha hivi kutokana na jinsi ilivyo hapa, kifuniko hivi mpaka maji yajae saa ngapi?
Kesho hiyo. Na
Je, mkija
Umeona?
haupo tena.
mtazungumza kwamba tulikuwa tufanye kazi au mtazungumza tulikuwa ni uzembe? Kwa kuna wakati mwingine mtu ukisikia maelezo, yani roho inakuuma, lakini unaenda kusemea watu ili unyamaze.
Mazingira
Sisi tunachofanya jamani, tufanyeni kazi tuondoke, hii kazi tukamilishe tuondoke.
Sawa.
Lakini sisi tunajitoa kwa hali na mali.
Sawa.
Kinachozungumzwa ni tofauti.
Pia mheshimiwa, huku ulipobakia watu wanapoendelea kubota huku ni kazi ngumu sana. Sababu kwa chini watu hawawezi kuingia kwenda kusomea. Inabidi wazame katika vyumba kule. Sawa, wanakiwa ile blower kwa ajili ya hewa ili waweze kufanya nini? Kuchomea. Sasa ukiingia chini kuna tope, yani kumeingia nini?
Huyu mwingine sisi tunafanya kuchimba.
Uchafu. Sasa watu waanze kwanza kutoa uchafu, sawa? Baadaye waje kugonga gonga, watoe hizi kutu hizi waone wapi pa kwenye nini. Sababu gani huku chini kutoa ile plate? Kwa sababu ipo chini kabisa inakuwa ngumu. Ijapokuwa kwamba watu wakishakuwa nje huko wakiangalia huku, watu wako ndani wanaona watu hawafanyi kazi.
Yaani nilichosoma watu wa Mafia iko hivi, anaweza kuta unafanya kazi yako. Hajui wewe plan yako ni nini. Anaweza akaja akavamia tu hata akupe mawazo na yeye. Hajui hata ile kitu tukimwambia hebu fanya, hebu nikuonyeshe. Hajui chochote. Lakini anaweza kuja atakupa mawazo. Tukamwambia bwana hebu tuache sababu hii kazi wewe hujui.
Hujui ya.
Kwa sababu wakati mwingine unafikiria mpaka mwisho mnakaa mahali mnasimama mnadiscuss tunafanyaje, tufanye hivi hii kazi iende. Mtu akipita yule amekaa. Kwa sababu hii kazi tunatumia nguvu, tunatumia na akili.
Weka Pia kwa kuongezea kuna kipande cha hapo huwa watu wengi ndio kinawachanganya hichi hapa wazi.
Hapa. Tumekaa muda mrefu sana kwa sababu ilikuwa iko chini.
Na pia kuna marekebisho mengine yamefanyika hapo ndani.
Tunafanyaje? Hapa kama rekebishwa. Yaani hicho kipande kwa kila mtu akifika anaona kwamba kumbe sisi tuko huko ndani tunahangaika tu.
Na hapa huwezi kufunika hapa wakati huko bado hujaweka.
Ubovu.
Huko kuko wazi.
Ina maana ushajifungia tayari.
Maana huku umeona hizi engo zote zo mpya hizo imebidi ziweke.
Eh, sawa sawa. Ah, sawa.
Kuna bwana mmoja amekuja nje akaeleza akamwambia tunashukuru kwamba hizo taarifa ziko hivyo, lakini kuna mahali kuna muda ujue uwezi pa kusemea, inabidi umeze kama samaki.
Uka
Umeza basi. Basi ukweli na uongo utajulikana baadaye.
Sawa. Sawa.
Hivyo virago vyote tunaona sisi tunafanya, tunaandika humu chini, tunafanya kazi, unachimba wakati mwingine na kumwambia mtu njoo nichimbie, yeye akwambia ah, mimi siwezi kufanya, nyinyi mna hela. Yaani sisi tunapokuja huku ni mtaji. Mimi nakumbuka miaka nyuma wakati tunakuja tunaleta ibagi, ilikuwa kuna mwenyekiti mmoja hapa, sikumbuki kwa sababu wakati mimi niko chini, kuna viongozi. Bwana tunaomba nguvu kazi, anakuja huku juu anawachukua, mnakuja mnafanya kazi, ila kwambia mtu akisumbua niambie. Lakini sasa hivi dunia imebadilika. Huwezi sema tuishi miaka 5 au 10 iliyoisha na sasa hivi sawa.
Tofauti. Tofauti kubwa.
Eh. Lakini sasa hivi mtu anafika mahali anapita. Alikuwa amekaa anaondoka na neno lake. Ukiwa kwamba wamekaa.
Wanaongeza siku. Imefika mahali mpaka kiwango watu wanacholipa mtu anazungumza. Kwa wakati mwingine mwenyewe mnaongea mambo stories za kazi zingine za nje ambazo mlishafanya. Mtu alibeba hivyo lilivyo.
Sawa.
Kwa hiyo uzuri umetufunza kitu si kwamba sasa hivi mfika mahali hata kutaka kuzungumza jambo hata kama la kawaida bidi bwana mgeni ataweza kufika mahali akatoa maneno ambayo ni tofauti.
Ukae kimya. Sawa. Sasa wewe unaitwa nani bwana? Bakari. Sasa kaka Bakari na kaka nani?
Salum.
Salum. Na wewe bwana? Amiri. Na bwana umekuja?
Waziri.
Ah, okay. Karibuni. Kwanza karibuni Mafia. Karibuni Mafia. Mimi ndo kiongozi wa hapa. Na hayo unayozungumza ni changamoto, ni sehemu ya changamoto ya kazi. Umenielewa? Na huwezi kuzuia watu kuongea, especially kwenye changamoto. Kwa sababu mtu anaona kule jinsi anavyopata shida na anajua kwamba shida yake ili itatuke ni ili hapa kutengemaa. Kwa hiyo anaweza akaongea chochote. Kwa hiyo mtuvumilie. Na kwa sababu muda umekuwa mrefu, unaona? Umekuwa mrefu, kwa hiyo mimi ni wape pole, lakini wapongeze kwa kazi kubwa ambayo mnayoifanya. Umenielewa? Lakini lazima tukubaliane tuweke time limit. Tunaelewana? Lazima tuweke time limit kwa sababu bila kuweka time limit hatuwezi kumaliza hii kazi. Kwa hiyo mimi niwaombe sana, na nitaongea na viongozi wenu kwa maana ya mkurugenzi wa bandari pamoja na meneja wa bandari hizi zote tatu, hii hapa Nyamisati pamoja na Kisiju. Sawa? Na nyinyi hapa endelea kupambana, muendelee kupambana. Kama mkipata changamoto yoyote tuwasiliane. Mimi nitawachia namba yangu hapa, mkiona kwamba kuna shida yoyote tuweze kuwasiliana kwa karibu. Lakini tunahitaji hapa kabla au itakapofika tarehe 15 Januari. Sawa? Mpaka itakapofika tarehe 15 Januari hii kazi hapa mmefanya nini? Mmekamilisha. Sawa? Umeona mmeanza kufanya primer. Si ndio? Hiyo si ni primer hiyo? Zile fenda, lakini hauwezi kuweka bila kupiga hiyo rangi, sio? Kwa hiyo muendelee na hiyo kazi, na sasa kazi hizi mzifanye concurrently. Pale ambako pako tayari, hapana haja tena ya kusubiri. Maana mnajua changamoto za hapa, maji kujaa, maji kupwa na nini. Kwa hiyo mkimbize, unaona. Na nadhani kazi ambayo ni riski sana ni hii ya chini. Kwa hiyo kuna kila haja ya kuhakikisha kwamba mnatoka huku chini kwa haraka. Kipindi hiko kifupi cha masaa mawili matatu ambayo mnakipata, unaona, masaa 6 kwa siku, mpambane angalau huku chini huku hizi plate zikae zichomelewe. Hizi kazi za juu huku inakuwa ni rahisi. Ukishafanya
sisi tukija tuna fursa hizi ambazo ni ngumu.
Ni ngumu ya.
Ikiwa maji yamejaa tunafanya ambazo ni
Sawa. Kwa hiyo sawa, tujitahidi kwenye hilo na sisi tutaenda kushauriana na viongozi kuhakikisha kwamba hilo jambo linakaa sawa sawa. Lakini jingine ni uwezeshaji. Mnapokaa hapa ni lazima sisi kama viongozi tuhakikishe kwamba mko kwenye mikono salama, tunawawezesha ili kuweza kufanya kazi yenu bila bugudha yoyote. Sawa? Hayo maneno mengine hawezi kuacha kusikia kwa sababu ni binadamu, naona wana ile uhitaji kwa sababu wanaona changamoto. Unajua juzi wamekufa watu hapa. Wamefariki watu hapo kwa sababu walikuwa kwenye foleni ya kuingia kwenye meli. Unaona guta limefeli kule juu, limekuja limevamia watu. Sawa, watu zaidi ya 13 14 wamejeruhiwa, mtu mmoja amefariki jana tumezika, au waliokuwa hospitali hatujui. Unaona, lakini kama tungekuwa tunapandia kule hizo changamoto zisingekuwepo. Kwa hiyo hayo yote ukiaccumulate, ukiyajumlisha yanaleta hizo hasira na grievances za watu. Lakini tunafahamu changamoto, tumekuja kuona sisi wenyewe hapa. Sisi wengine sio wataalamu wa vitu hivi. Mimi kidogo na utaalamu kwenye hayo welding, ndio maana nikamuuliza wewe bwana, hiyo welding unayofanya hapo ni nini? Unaona? Akanambia hii ni arc welding. Yaani nazikumbuka kidogo wakati nasoma tulikuwa tuna
Mara hapa ziko mbili, arc welding na gas.
Na gas welding. Unaona? Nikamuuliza ile under sea. Unaona welding mnahitaji. Sasa inaitwa hivyo hivyo under sea welding. Unaona, au underwater welding. Ushaona? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu kusema kweli tuna utaalamu navyo, lakini kuvifanya na ugumu wa namna ya kufanya bado hatujaweza kujua. Kwa hiyo mimi niwapongeze, niwape pole, lakini niwatie moyo, tuko kwa ajili ya kuwatumikia watu. Sawa? Kwa hiyo ni lazima ifike hatua tukidhi yale mahitaji ya nini? Ya watu. Changamoto ni sehemu ya kazi zetu, kuhakikisha kwamba tunazisimamia hizo changamoto na kukaa sawa sawa. Tumeelewa ndugu zanguni? Kwa hiyo mimi nitarudi tena hapa tarehe 15.
Umenielewa? Naamini siku hiyo tunaweza tukapika pilau hapo, sawa, tukachoma na nyama tukishangilia, unaona, na kufurahia kazi yetu kufanya nini? Kukamilika, au sivyo? Tarehe 15 nadhani itakuwa siku ya Jumatano. Au sivyo? Kama mimi sitakuwepo basi ofisi yangu itakuwepo na hao wazee hao. Unaona, bila shaka watakuwepo. Kwa hiyo bwana, mtusaidie. Mtusaidie kuratibu, mtusaidie kusimamia, mtusaidie kucoordinate kuhakikisha jambo letu linakwenda vizuri. Sawa? Mimi nimefurahi bwana kuwaona, maana makelele yamekuwa mengi. Kila mtu anaongea. Unaona, ukienda kwenye mitandao huko nani, watu wanaongea, wanaongea, kila mtu anaongea. Hata asiyekuja hapa anaongea, hata leo hajafika anaongea, anayejua anaongea, asiyejua anaongea. Unaona?
Kujenga nyumba barabarani.
Ni food. Kakosea.